Mheshimiwa Rais anachotaka ni maendeleo yenu watu wa Tabora na Watanzania. Mheshimiwa Rais anachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, tuboreshe hali zao. Hatuwezi kuwatoa kwenye umaskini kama hakuna miradi ya maendeleo. Sekta binafsi ni lazima iwe sehemu ya kusaidia kuwatoa Watanzania kwenye umaskini. Wakija wawekezaji kwetu wenye nia njema, wapokeeni, wapeni ushirikiano. Tusiwe kikwazo cha kukwaza wawekezaji wanapokuja hapa nchini. Mambo mengi mazuri yanakuja chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wakandarasi mtakaopata kazi, fanyeni kazi hii kwa uaminifu. Wale mtakaopata kazi ya kutoa huduma, iwe ya chakula, usafirishaji au ujenzi, fanyeni kwa uaminifu, hasa wale mlio wa Tanzania, mkijua kwamba mkifanya kwa uaminifu basi mnabeba jina zuri la Watanzania wengine na kuwafanya Watanzania wengine waweze kuaminiwa, wapewe hizi kazi kwa ajili ya kupata maendeleo yao. Ninafurahi kusema kuwa hapa tulipo kazi nyingi zinafanywa na Watanzania na hata ajira nyingi zinafanywa na Watanzania. Basi wale mliopata ajira, hasa wafanya kazi, tendeni kazi hii kwa uaminifu. Asitokee mtu akatenda vitendo visivyokuwa vya uaminifu. Ukifanya hivyo unaturudisha nyuma sote, unatufanya wote tuonekane sio waaminifu, na una paint picha mbaya kwa nchi yetu, hata kwa wawekezaji wengine wakatamani kuja na watu wa kufanya kazi kutoka mbali. Fanyeni kwa uaminifu, ridhikeni na mnachokipata. Akitokea mdokozi mshughulikieni kwa mujibu wa sheria ili tubaki kwenye utaratibu. Kwa EACOP Management nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Nilikwenda Tanga kuona mnavyoendelea, leo niko hapa, nimeona mnafanya kazi kubwa na nzuri. Chapeni kazi, zingatieni maelekezo yetu serikali zetu zote mbili, tushirikiane kwa pamoja. Sisi sio tu serikali inayosimamia mradi, sisi ni wabia tuliowekeza fedha zetu kwenye mradi huu. Niwaachie ujumbe mfupi wakati namalizia kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza mwenyekiti wetu wa chama Mneki juu ya mabilioni ya fedha aliyoyaleta kwa ajili ya maendeleo. Ukigusa kila sekta unayoifahamu kuna mabilioni ya pesa yamepelekwa. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie kuwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa ushirikiano kwenye mradi huu unaotekelezwa kama ilivyopangwa bila kuchelewa.